Visa na Mikasa na Victor Manda.
Of course wewe ni mzima wa afya kabisa mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu hiki cha Visa na Mikasa. Nikukaribishe sana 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 leo kwenye mkasa wetu ama kisa chetu hiki cha Kibibi Musa kinachokwenda kwa jina la Kicheche wa Mtaa. Leo of course tupo katika sehemu ya 8 ya mkasa huu na upo nami mimi hapa msimuliaji wako naitwa Victor Dismas. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Usisahau kwamba mwandishi anaitwa Robinson ama Simulizi Tanzania. Basi mpenzi msikilizaji, kabla tujaendelea na sehemu hii ya 8, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 7. Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kwenye sehemu ya 7 tulikuwa tumeona pale ambapo Chris alikuwa ameelekea pale nyumbani kwa kina Kibibi, na ilikuwa ni surprise kwake kwa sababu ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Sasa wakati anatoka nje, Kibibi aliweza kumpatia Chris zile zawadi ambazo alizokuwa amemnunulia, lakini Chris alionyesha kabisa kumkumbatia Kibibi Musa, na tukujua ni kitu gani ambacho kiliendelea baada ya Kibibi kuweza kukumbatiwa na Chris. Basi mpenzi msikilizaji, nikukaribishe sana sana kuweza kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika mkasa wetu huu wa Kibibi Musa. Karibu sana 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 kusikiliza sehemu hii ya 8, na usiache kuachia komenti yako na kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena. Karibu sana.
Visa na Mikasa na Victor Manda.
Mpenzi msikilizaji, Chris alinikumbatia kwa muda kidogo, kisha akaamua kuniacha pale na yeye akawasha gari lake na kuondoka. Basi baada ya Chris kuondoka, mimi nikarudi ndani, na kila mmoja alikuwa akiniangalia kwa furaha pale ndani. Walikuwa wakisema kwamba asante sana mdogo wetu kwa riziki ambayo umeweza kutufungulia. Mungu aweze kukusimamia katika masomo yako. Yaani kwa kifupi, kila mmoja pale alikuwa akiniombea heri kwenye masomo yangu ambayo nilikuwa nikienda kuyaanza hivi karibuni. Basi kiukweli hata mimi nilikuwa nikiwapenda sana, na nikawaambia kwamba nawapenda pia. Tulitoka pale mimi na Sheila tukaelekea chumbani kwa ajili ya kupumzika, kwa sababu kesho yake asubuhi na mapema Sheila ilikuwa anatakiwa aweze kuelekea kazini. Alikuwa amepata kazi kwenye supermarket ambayo alikuwa ametafutiwa na Chris. Basi tuliweza kulala pale mimi na Sheila, na kesho yake asubuhi na mapema Sheila aliweza kuamka na alielekea kazini yeye pamoja na kaka. Mimi na wifi tulikuwa tumebaki pale nyumbani na tuliwaandaa watoto kwa ajili ya kuelekea shule. Chris yeye alikuwa ameniambia kwamba itakapofika tu saa 4 basi atakuwa pale nyumbani kwa ajili ya kunichukua na kuelekea sehemu ambapo alikuwa amepanga kunipeleka. Kwa kuwa nilikuwa na miahadi na Chris, nikaona ni vyema bora niweze kujiandaa mapema kwa ajili ya kuondoka hapo, yani niweze kujiandaa pindi Chris tu atakapofika basi aweze kunichukua na kuondoka. Lakini sasa kitu ambacho kwa kinanishangaza, Chris alisema kwamba yeye atafika pale saa 4, ila mpaka nafika saa 4 Chris hakuweza kutokea. Kiukweli nilikuwa najipa mawazo mengi sana, imekuwaje Chris asiwezi kufika? Lakini ilipokuwa imefika mida ya saa 5 nilisikia honi na nikamwona wifi akitoka pale kwa ajili ya kwenda kumuona ni mtu gani ambaye alikuwa akipiga honi. Alikuwa ni Chris, na wifi aliweza kusalimiana na Chris. Kisha na mimi nikatoka nje kwa ajili ya kwenda kumuona Chris. Ila kitu ambacho kimenishangaza sana, ni kilinishangaza sana wakati huo, Chris hakuwa na ile furaha ambayo alikuwa nayo siku zote, japokuwa alikuwa amevaa ile nguo ambayo nilikuwa nimemnunulia jana, yani ile zawadi ambayo nilikuwa nimempatia.
Lakini hakuwa akionyesha furaha. Chris aliamua kunichukua pale na kunipakiza kwenye gari yake. Kisha tukaanza safari ya kuelekea alipokuwa akipajiwa yeye. Kiukweli mpenzi msikilizaji, yani nilikuwa nikimshangaa tu Chris. Hakuwa na furaha kama siku zote. Na alinichukua mpaka Mlimani City, ambapo mimi kabla sikuwahi kuingia, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshazoea zile show zetu za Uswazi. Tuseme kwamba nilikuwa sijawahi kuingia kwenye zile sehemu ambazo zenye hadhi. Nilikuwa nimekulia maisha Uswahilini tu, na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia hapo katika ile jengo la Mlimani, yani Mlimani City. Nilikuwa nashangaa shangaa tu mazingira ya pale. Sasa nilivyokuwa nikimwona Chris kwamba hakuwa na furaha, ilibidi niweze kumuuliza kama nilikuwa nimemkera basi niweze kujirekebisha. Lakini Chris aliniambia kwamba hayuko sawa, yani hayupo kwenye mudi. Nilizidi kumbembeleza aweze kuniambia nini ambacho kimesababisha mpaka awe vile. Chris aliniambia kwamba wakati anakuja pale nyumbani kuna watu walimsimamisha na kuanza kumuuliza kuhusu mahusiano yake na mimi hapa. Yaani walikuwa wakimuuliza na walikuwa wakimtajia sifa zangu zile mbaya ambazo nilizokuwa nazo. Kiukweli niliumia sana. Yaani niliumia sana kwa sababu walikuwa wakiwahusisha mpaka ndugu zangu ambao kweli walikuwa na tabia kama ya kwangu ambayo niliyokuwa nayo kipindi cha nyuma. Walikuwa wakiongea kwa lengo la kutaka kuniharibia mahusiano ambayo nilikuwa nimeyatengeneza mimi na Chris, yani ule ukaribu wetu. Kiukweli nilijikuta nikilia sana, na hata Chris alijikuta akianza kunibembeleza na kuniuliza kwa nini nilikuwa nalia, kwa sababu yeye yupo kwa ajili yangu na hakuna kitu chochote ambacho kitachoweza kubadilika. Chris alikuwa akinipa moyo na kuniambia kwamba niweze kunyamaza, nisilie tena. Basi tuliingia pale ndani na kuanza kufanya shopping. Chris alininunulia vitu vingi sana. Alininunulia mavazi, alininunulia pochi, alininunulia ni kila kitu. Kiasi kwamba ni bili ilipokuja kusoma ilikuwa nasoma milioni 1. Kiukweli nilimshangaa sana kwa sababu alikuwa na pesa nyingi sana na alikuwa akitumia pesa ni ili mradi kuniridhisha mimi hapa. Ilibidi niweze kumuuliza Chris, mbona ameweza kutumia pesa nyingi sana kwa sababu yangu? Akaniambia kwamba mimi ni wa thamani kuliko zile pesa ambazo ametumia. Kama mimi nimeweza kuridhika, kwake yeye ndio furaha. Kiukweli nilijisikia faraja sana. Nilijikuta nikimwangalia Chris kwa macho ambayo yalikuwa na mshangao ndani yake. Basi tukatoka pale na kuelekea katika duka jingine. Chris akanunulia laptop, akanunulia na vitu vingi sana. Yaani kiasi kwamba ni hakuishia kwangu tu, bali alinunua na vitu kwa ajili ya watoto pale nyumbani. Yaani nguo kwa ajili ya Adija na Samia ambaye ni mtoto wa Sheila. Kiukweli yani mpaka unafika muda wa kuondoka, tulikuwa na mizigo mingi sana, kiasi kwamba tulichukua mizigo ile na kuiweka kwenye buti, kisha tukaanza safari ya kuondoka pale. Tulipita pia katika supermarket nyingine kwa ajili ya kununua vitu kwa ajili ya kula. Tulinunua vitu vingi sana, yani mazagazaga ya pale nyumbani. Chris alinunua mpaka perfume kwa ajili ya kaka na wifi pale nyumbani. Sikujua ni kwa nini alikuwa akijali sana familia yetu, na hata mimi sikupenda kabisa kumuuliza. Lakini yani nilijikuta tu nikisema kwamba asante sana, kiasi kwamba Chris alikuwa akiziba masikio na kusema kwamba zile asante zilikuwa zimetosha, sasa naweza nikapasua masikio yake. Chris alikuwa anasema kwamba kufanya vile ilikuwa ni wajibu wake, na kiukweli nilishukuru sana. Nilishukuru sana. Basi mpenzi msikilizaji, mimi na Chris tulikula chakula, kisha akanichukua na kunipeleka nyumbani. Tulifika pale nyumbani na kuanza kuingiza ile mizigo. Ikabidi wifi aweze kuja pale kwa ajili ya kutusaidia.
Pia Chris akampatia wifi zawadi na kumwambia kwamba mule kuna zawadi ambayo itaweza kutusaidia pale nyumbani. Pia Chris akaniambia kwamba niweze kujiandaa kwa sababu kesho ndio tunaanza safari ya kuelekea Arusha na tutaondoka na ndege ya mchana. Kiukweli nilijikuta nikifurahi sana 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 kwa sababu sikutegemea kwenye maisha yangu kama itafika kipindi nitaweza kupanda ndege. Wifi alikuwa akiangalia tu zile zawadi ambazo alizokuwa amenunua Chris kwa ajili ya watoto. Alijikuta akifurahi sana na kuniambia kwamba Kibibi, Mwenyezi Mungu aweze kukubariki kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana katika familia hii.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Basi wifi alianza kunisaidia kupanga nguo zangu mpya kwenye begi. Kiukweli ni zile nguo tu mpya peke yake ziliweza kujaa begi moja tu, na begi lingine nikachagua nguo ambazo zilikuwa sio nyingi sana, yani zile nguo ambazo kidogo zilikuwa zina muonekano mzuri, na zile nguo ambazo tulikuwa tumenunua mimi na Shela kule mjini siku chache ambazo zilizokuwa zimepita. Tulipomaliza kupanga pale vitu vyetu, tukaanza kuandaa chakula kwa ajili ya usiku. Tukapika chakula kizuri tu kwa ajili ya usiku pale, na tulikuwa tukicheka pale kiasi kwamba majirani walikuwa yani wanatuonea wivu sana. Maisha yalikuwa yameshaanza kubadilika pale, na kiukweli moyoni mwangu nilikuwa nikiwaza ile safari ambayo nilikuwa nikielekea kesho yake, safari mpya yangu mimi na Chris kuelekea Arusha. Sikujua nitaishi vipi huko Arusha, lakini nilikuwa nikimwamini sana Chris. Yaani nilikuwa namwamini Chris kuliko kitu chochote kile. Kiukweli yani nilipokuwa nikimwambia wifi kuhusu safari yangu ya kesho, walikuwa akihuzunika sana, yani alikuwa akihuzunika sana, alikuwa akikosa furaha kiasi kwamba ni mimi ndio nilikuwa nimesababisha wawe na furaha pale nyumbani, kwa sababu ujio wangu mimi hapa ndio ulisababisha Chris aweze kuja pale. Ila kwa kuwa nilikuwa naondoka nao walikuwa kisi kwamba basi Chris hataweza tena kufika pale. Pia wifi alikuwa akiniambia maneno mengi sana kwamba niweze kumheshimu Chris, yani nimheshimu sana, nimjali kwa kila kitu ambacho napaswa niweze kufanya, kwa sababu Chris aliweza kusababisha yani pale nyumbani tuweze kuishi maisha mazuri. Nilikuwa nimemuelewa wifi pale, na hata mimi kwenye akili yangu nilikuwa nikiwaza ni jinsi gani ya kuweza kumheshimu Chris mpaka mwisho wa maisha yangu. Hata wakina Shela walipokuwa wamerudi pale nyumbani pamoja na kaka, nao waliweza kuniambia maneno yale yale. Nilijikuta nikilia sana, na nilijikuta nikilia zaidi pale walipokuwa wakiniambia kwamba mimi ni ndugu yao kabisa, nisiwezi kuwaacha. Kiukweli yani nililia sana, walinibembeleza sana, na sikutamani kabisa kuwaacha pale nyumbani. Ila kwa kuwa nilikuwa na hamu ya kuondoka na kuelekea huko kwenye masomo, nisingeweza kubaki hapo. Basi wifi alitoka pale na kwenda kuchukua ile bahasha ambayo alikuwa amepewa na Chris. Kaka alifungua ile bahasha na kukuta ilikuwa ni shilingi milioni 3. Kiukweli alipiga kelele sana. Wifi alikuwa ni aelewi kwa sababu alikuwa kama amepigwa na bumbuazi hivi. Alikuwa ajui ashukuru vipi. Yaani alikuwa ananishukuru mimi na vile vile alikuwa akimshukuru Mungu. Kiukweli ilikuwa ni pesa nyingi sana ambayo kaka sidhani kama alishawahi kuishika katika maisha yake. Alifurahi mno, alifurahi sana. Basi mpenzi msikilizaji, siku hiyo ikapita na kesho yake asubuhi na mapema kaka pamoja na Sheila wao walielekea kazini, na nyumbani pale nikabaki mimi na wifi. Walinitakia kila la heri katika safari yangu ambayo nilikuwa naianza siku hiyo. Wifi alikuwa akilia tu na alikuwa ni akinipa usia. Wifi aliniambia hivi: jitunze sana kibibi huko uendako, Wewe ni msichana mzuri sana, una umbo namba 8 na hakuna mwanaume anaweza kapita asikutamani. Ila usipoteze malengo yako na kupoteza bahati yako kamwe. Chris ni wako. Najua nakuacha kwa kuwa bado ni mdogo. Usije ukadaika na wanaume wengine please. Naomba ujitunze sana kibibi. Wifi alikuwa akiniambia vile, na alikuwa akiniambia ni kwa hisia sana. Nami nikamwahidi kwamba sitoweza kufanya jambo lolote baya kwa Chris. Nitamheshimu na kumpenda pia. Basi nilikuwa tayari nimeshajiandaa. Na Chris alipiga simu kwamba kuna gari itakuja pale kwa ajili ya kunifuata na kunipeleka uwanja wa ndege. Yeye kuna mambo alikuwa akimalizia, kwa hiyo alikuwa anashindwa kuja pale nyumbani. Basi mpenzi msikilizaji, wala kupita muda mrefu sana, gari ilifika pale na mimi nilikuwa nimeshatoka pale nje. Nilikuwa nimevalia jinsi ambayo alikuwa amenichagulia Chris pamoja na t-shirt, na vile vile nilikuwa nimevaa raba chini. Huku nilikuwa nimebeba kipochi changu hivi. Kilikuwa simple kabisa pamoja na kofia ambayo ilikuwa imemechishia na t-shirt ambayo nilikuwa nimeivaa. Tukawa tukaweka mizigo yetu pale mimi na wifi kwenye gari. Na kila mmoja alikuwa akinishangaa mimi. Yaani ule mtaa mzima sasa muda huo ulikuwa umeshatoka nje kwa ajili ya kuniangalia mimi hapa. Kwa sababu nilikuwa nimependeza sana. Na vile vile walikuwa wajui ni wapi ambapo nilipokuwa nikielekea. Basi safari kuelekea uwanja wa ndege ikaanza pale, na wifi yeye ndio alikuwa akinisindikiza. Alikuwa amepanda gari moja na mimi kwa ajili ya kunisindikiza mpaka pale uwanja wa ndege. Tulipiga picha nyingi sana na wifi, na kiukweli zilikuwa ni picha kwa ajili ya ukumbusho wetu. Yaani tulipiga picha nyingi sana sana sana. Kuna muda wanaume ambao walikuwa wakiniangalia baada ya kufika pale uwanja wa ndege. Yaani walikuwa wakionyesha kabisa kwamba walikuwa wakivutiwa sana mimi. Na mimi nilikuwa nikijishaua bwana. Kwa sababu ndio ilikuwa kawaida yangu. Yaani hatimaye kibibi mimi naenda kubadilisha maisha yangu. Nilikuwa naenda kubadilisha ukurasa wa maisha yangu. Basi Chris alikuja pale baada ya kufika uwanja wa ndege na akanikumbatia mimi hapa, kisha akamwambia wifi kwamba samahani sana kwa kuchelewa. Pia walikuja wadada wawili ambao walikuja pale na kuchukua ile mizigo ambayo niliyokuwa nayo. Wakaniambia kwamba tuweze kuelekea kwenye ndege. Wifi alikuwa akilia tu, nami nilikuwa nikilia. Nilikuwa nikilia kwa sababu yani sikuwa nikitegemea, ila wifi akaniambia kwamba niweze kujikaza. Basi tukaingia katika uwanja ule mkubwa, na nilikuwa nikishangaa kweli kweli. Yaani mpaka Chris ilibidi kwanza anishike mkono kwa sababu sikuwahi kabisa kuingia ni kwenye uwanja wa ndege. Na kitendo cha Chris kunishika mkono kiukweli, yani nilikuwa nikiona wanawake walikuwa wakimwangalia sana Chris, na walikuwa wakimuonea wivu, sijui walikuwa wakimtamani. Sikujua, lakini baada ya kuonyesha tiketi zetu tulipanda kwenye ndege, na sasa kicheche wa mtaa alikuwa akipanda kwenye ndege. Yaani kiukweli nilikuwa nikihisi kama naota, ila ndio hivyo, ilikuwa ni kweli. Chris akanifunga mkanda vizuri na tulikuwa tumepanda kwenye ile siti ya VIP. Sasa nilisikia sauti ikiwa inasema kwamba hatimaye safari ilikuwa inaanza, na ghafla nikasikia mtikisiko. Yaani kiukweli nusu nusu niweze kukimbia kwa sababu nilijihisi kabisa na kufa, na nilipiga kelele yani kiasi kwamba Chris alicheka sana na alinikamata vizuri kisha akanikumbatia. Alafu akaniambia kwamba niweze kurelax. Kiukweli kidogo nilikuwa nimemtia aibu kwa sababu nilikuwa nimeshapiga kelele na Chris, lakini hakujali kabisa ile aibu ambayo nilikuwa nimemtia. Basi alikuja akanifinya mashavu yangu na kuniambia kwamba nisiweze kuogopa, safari ndiyo kwanza imeanza. Nisiweze kuogopa, safari ndiyo kwanza imeanza. Namo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kwa leo ningependa tuweze kuishia hapa katika sehemu ya 8 ya mkasa wetu huu wa Kibibi Musa Kicheche wa Mtaa.
Tumemwona hapo na ni ndugu yetu Kibibi Musa. Sasa amepanda ndege kwa ajili ya kuelekea Arusha kwa ajili ya masomo. Je, kuna masomo kweli ama kuna jambo lingine ambalo linakuja kuendelea baina yake yeye na Chris? Basi ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kitaendelea, usiache kuungana nami katika sehemu ambazo zinazofuata. Naitwa Victor Dismas ambaye nimekuletea mkasa huu kwa njia ya sauti. Mwandishi anaitwa Robinson ama Simulizi Tanzania. Ukitaka kunipata mimi Victor Dismas nitafute kwenye nambari 0716616279. Vile vile nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kulike katika chaneli yetu ya Simulizi Arena baada ya kusikiliza mkasa wowote ama kusikiliza simulizi yoyote ile. Nikutakie siku njema, tukutane tena kwenye sehemu ya 9 ya mkasa huu wa Kibibi Musa Kicheche wa Mtaa.
Visa na mikasa na Victor Manda.